Mbele yenu hapa niko na mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa. Kanisa ni Jehovah Shalom. Bibi karibu sana.
Asante sana.
Bi Jennifer.
Ndio.
Bi Jennifer, kuna Watanzania wanakusikia kwa muda huu hapa. Watanzania. Yes, okay. Okay. Ni sababu za kimitandao. Asante. Wanakusikia wengi Bi Jennifer. Labda ujitambulishe majina yako, wewe ni nani na unasali katika kanisa gani? Karibu sana bibi.
Mimi jina langu naitwa Jennifer Chiute.
Naam. Sawa sawa.
Ni mwenyeji wa hapa Dodoma, nyumbani kwetu Mvumi Mission, na nilijiunga na mchungaji Bernard mwaka 2021.
Naam. Sawa. Yes. Naam. Naam, sauti kidogo. Ilitokea, endelea. Yes.
Ilitokea kama umefika kwenye eneo hili, basi nikaona niwe pamoja naye.
Naam. Wow.
Kwa hiyo kama mzaliwa wa kwanza, mimi ndio mzaliwa wa kwanza.
Yes. Sawa sawa. Makofi kwake tafadhali. Yuko vizuri Bi Jennifer. Bibi, nitaendelea kukusumbua kidogo.
Ndiyo.
Labda unawaambia nini maana ibada ya leo hapa nimeona ni ibada yenye upako mwingi sana.
Ndiyo.
Na watu wamejawa furaha. Niliangalia nyuso za watu wamejawa tabasamu kubwa sana. Ni mazoea hivyo au ndo ni leo tu?
Kanisa hili kuna watu sio wengi sana, lakini chakula chake ni kitamu sana.
Naam. Sawa. Naam. Ni kingi.
Ukikionja na kesho unaondoka unajiramba.
Hallelujah. Yes, yes. Makofi kwake tafadhali.
Kwa hiyo tuna mchungaji ambaye ni kijana, na mimi huwa napenda wachungaji vijana, maana mnamuona anaruka, yani ile hisia yake ya neno la Mungu ambalo analisimulia, ambalo anafundisha, mnaliona hata kwenye matendo yake.
Yes. Asante. Naam. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tumebahatika, tuna mchungaji mzuri, lakini anajua neno la Mungu, tena ni mwalimu mzuri sana.
Naam. Yes.
Kwa wale ambao ni vijana, kuja kanisani bila ya kuwa na karatasi na kalamu, ukaandika alafu ukaenda ukasoma na kusisitiza, kama kitabu cha Yoshua, Mungu alivyomwambia Mungu kwamba usome neno kama ni Torati, ukae utafakari, hapo utapata miguu.
Naam. Ndiyo. Yes. Yes. Sawa sawa. Naam. Asante sana. Bibi, umeongea kwa hisia kubwa sana. Umewashauri vijana, umegusa pia hata na upande wangu, maana mimi bado kijana.
Amin.
Nimefurahi sana sana sana.
Amina.
Asante sana bibi. Unawaambia nini sasa, maana muda unatutupa mkono. Unawaambia nini wanaokusikiliza kwa wakati huu hapa wajiunge kwako sasa, maana wewe kuna maono uliyapata, kuna chakula cha kiroho ulikipata, ndio maana ukamfuata Pastor Bernard. Pastor baba, ninaomba unilee kiroho. Baada ya kumpata ukaendelea, sasa umeimarika. Labda niseme kitu kingine. Unawaambia nini wa mama wenzako, labda bibi wenzako huko manyumbani wanaokutazama katika PAA TV? Ni kitu gani wafanye ili wafike mahali hapa, au kitu gani wakitumaini ili wafike mahali hapa katika malango haya?
Wote ambao tuko nyumbani tunayoangalia TV hii, ukiwa ni mwanamke, uwe mama, uwe binti, ukiwa na mwanamume, uwe baba mzee, uwe kijana, na wakaribisha sana.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Hapa kuna chakula kizuri cha kiroho.
Asante.
Ukija utaondoka umeshiba na wala hutatamani kuacha.
Wow.
Lakini ninachosisitiza ni kwamba watu wasimame katika mafundisho na kuyafanyia kazi.
Naam. Naam. Wow.
Wasipende kusikia na kuondoka.
Makofi kwake tafadhali.
Wafanye kazi kama neno ambalo linatufundisha na watakuona matokeo.
Naam. Naam. Haleluya.
Amen.
Asante sana bibi, nikutakie mchana mwema na majukumu mema na Jumapili njema pia.
Amen. Amina.
Mungu akubariki sana bibi.
Asante.
Asante sana.
Amen.
Shukrani sana.
Amen.
Amen. Stop.